Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake na akamwona mtu aliyezaliwa kama kipofu. Wanafunzi wake walijiuliza, ni kosa la nani mtu huyu kuwa kipofu? Yesu akawaambia, sio kosa la mtu, bali ilikuwa mpango wa Mungu ndio nguvu zake zionekane katika maisha ya mtu huyo. Baada ya kusema haya, Yesu akatema mate chini na kutengeneza matope. Aliyapaka matope hayo machoni mwa mtu huyo na kumwambia, nenda ukajioshe kwenye bawa la Siloamu. Aliyafuata maagizo ya Yesu na kwa nguvu zake Mungu akarudi akiwa anaona. Majirani wake na watu wengine waliomjua kama kipofu walishangaa kumwona anaona. Je, huyu ndiye yule mtu aliyezaliwa kipofu? Ai, hapana. Alipataje kuona? Lakini yule mtu aliendelea kusema, ndio mimi. Watu wakamuuliza, nani aliyekuponya na ni nini kilichotokea? Naye akawaambia yote ambayo Yesu alimtendea. Wakamuuliza tena, na huyo Yesu yuko wapi sasa? Kwa vile hakujua alipokuwa Yesu, walimpeleka kwa Mafarisayo. Hii kwa sababu ilikuwa siku ya Sabato. Walionelea Yesu hangepaswa kutengeneza matope na kumponya mtu huyo siku ya Sabato. Mafarisayo wakamuuliza maswali mengi. Ni nini kinaendelea? Naye akajibu, nilikuwa kipofu lakini naweza kuona. Baada ya kumhoji kwa muda, waliwaita wazazi wake. Je, huyu ni mtoto wenyu aliyezaliwa kipofu? Imekuwaje sasa anaweza kuona? Wazazi wake wakasema, tunajua ni mtoto wetu na tunajua alizaliwa kipofu, lakini jinsi anavyoona sasa au ni nani aliyemfumbua macho, hatujui. Muulizeni yeye, yuko mtu mzima, atazungumza mwenyewe. Wazazi wake walisema hivi kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi. Yule mtu kipofu akajibu, tazama, niliwaambia mara ya kwanza. Kwa nini mnataka kusikia tena? Awe ni mwenye dhambi au la, sijui. Ile najua ni kwamba nilikuwa kipofu lakini sasa naweza kuona. Mafarisayo walikasirika naye na kumfukuza nje ya sinagogi. Yesu aliposikia kwamba walikuwa wamemtupa nje, akamwambia, unamwamini mwana wa Mungu? Ni nani Bwana? Aliuliza. Niambie ili nipate kumwamini. Yesu akamwambia, sasa umemuona. Kwa kweli ndiye anayesema nawe. Yule mtu akasema, Bwana, naamini, na akamwabudu.